Ilikuwa siku ya tatu na ya mwisho kwa kongamano la wadau wa elimu katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi. Wazungumzaji wakitoa hoja mbalimbali kuhusu hoja za jana na juzi, hususan pendekezo la kuanzishwa kwa mfumo mpya wa elimu, pendekezo ambalo chama cha walimu KNUT kilipinga vikali kwenye vikao vya jana. Lakini sasa pingamizi hiyo inajibiwa huku KNUT ikishutumiwa kwa kutoonyesha dira kamili.
They are an interested party. An interested party in terms of the more the teachers, the higher the stakes for KNUT. And the lesser the teachers, the lesser the stakes for KNUT. It cannot be explained further than that.
You find that there is a lot of conflict of interest in most of the areas, and that is why we have never managed to attain or sustain quality education in this country.
KNUT kupitia kwa katibu wake David Okuta ililalama vikali kuhusu kutokuwepo kwa maafisa wakuu wa Wizara ya Elimu wakati masuala muhimu yanayohusu elimu yanapojadiliwa.
Even the quality assurance director, we are talking about quality. Have they boycotted? Where are they?
Can't every school in Kenya be a national school? Every secondary school, in my opinion, is a Kenyan school. It belongs to this nation.
There's a lot of disaster done by universities outside here. People are crying outside here on the streets. People have lost jobs because of how you admitted those students.
When you come out and you start asking, what is the quality of this teacher? We know very well that this is a teacher who has been churned through a process which is thorough, because facilities and equipment and even the staff were thorough based on what they had.
Hakuna maafikiano kuhusu vipengee mbalimbali, hususan kwa mfano kuhusu shule za kitaifa za sekondari ambazo zimezua mtafaruku hapa na pale. Kutoka hapa jumba la kimataifa la KICC, mimi ni Frank Otieno wa KTN Leo.